Kwenye taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret amepatikana akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa karibu na bweni moja la chuo hicho. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu alibakwa na kisha kuuawa. Mauaji hayo yalisababisha wanafunzi wa chuo hicho kugoma na hata kuteketeza gari la maafisa wa polisi waliofika chuoni humo kuzima ghasia. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika chuo kikuu cha Moi asubuhi ya leo. Vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na wanafunzi ikasababisha madhara haya. Kisa na maana, kufariki kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi.
We have lost one of our very own. The comrades are mad people, and we want the administration of this school to tell us why we really have to suffer like this. The lady who has lost her life was a third year student from the School of Education, and we don't want to assume that she lost her life because she was wrong.
Mwanafunzi mmoja wa kike alipatikana akiwa ameuawa akiwa na dalili za kubakwa. Mwili wake ulitupwa karibu na mojawapo ya mabweni ya chuo hicho. Kuuawa kwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu kulipelekea wanafunzi kujimwaya mitaani wakipinga kifo hicho. Wanafunzi wanadai kuwa ukosefu wa usalama ndio chanzo kikuu.
They're sending the police officers to come and harass us. This is one of the bullets. They're firing live bullets on comrades. These are bullets. They're throwing bullets on us. It is as if we are forcing ourselves here. Third option, accommodation is what is causing this. There are comrades who are very innocent. They're going to sleep away around 4 kilometers from the school where there is no security.
We don't have accommodation.
Any moment, any moment, any moment we try to address these issues, the moment we try to address these issues, we are sent home.
Wanafunzi hao waliokuwa na ghadhabu waliwazuia maafisa wa polisi kuchukua mwili wa mwenda zake, hatua iliyosababisha makabiliano makali kati ya polisi na wanafunzi. Polisi wanaokabiliana na ghasia waliitwa ili waweze kuidhibiti hali hiyo. Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kufuatia mauaji hayo. Mary Kilobi, KTN.